Majina matatu, naitwa Juma Maulidi Kaba, team coach wa Gunners.
Kocha, hongera kwa matokeo. Umeanza vizuri kwenye kituo na mpaka leo umekuja kuchukua ubingwa ukiwa nyumbani. Je, siri ni kwamba kwa sababu mashindano yamefanyikia nyumbani au ni ubora?
Kwanza kabisa nimechukua ubingwa kwenye kituo cha nyumbani, lakini kuwa kituo cha nyumbani ni pressure zaidi. Napenda zaidi nikicheza away na kuwa na utulivu sana kuliko kucheza nyumbani. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo na tumeweza kuchukua kombe. Tuliweza kushinda kituo cha Kibaha tukiwa hatujafungwa hata mchezo mmoja na tukiwa hatujafungwa goli hata moja. Kwa hiyo ni kuonyesha namna gani tulivyokuwa bora. Na mpaka tumefika kuchukua hatua hii hatujapoteza mchezo hata mmoja. Yote ni kuonyesha jinsi gani tulivyokuwa bora.
Coach, umekuwa kocha bora wa michuano hii. Nini imekuwa chachu ya wewe mpaka umepata kocha mkuu?
Yes, naomba wote tulioko kwenye pichi tutoke kwenye uwanja tusogee eneo la uwanja, na tufanye hivyo kwa haraka zaidi, kwa sababu uwanja una maandalizi ya matumizi mengine.
Kwanza kitendo cha kuwa kocha bora ni kitu ambacho nakishukuru, lakini niwapongeze uongozi wa Gunners. Nikiupongeza uongozi wa Gunners kwa maana moja, nilikuwa napata mahitaji nayohitaji kwa wakati husika. Hivyo nilikuwa na utulivu wa kufanya kazi yangu kwa utulivu na kiutendaji mzuri kwa hali ya juu. Ndio imenipelekea kufanya kuwa kocha bora. Na mwisho niwapongeze wachezaji wangu ambao walikuwa wakinisikiliza kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Hivyo na wenyewe niwape kongole kwao, ndio wamesababisha mimi niendelee kuwa kocha bora.
Hii tuzo ina maana gani kwako? Inakupa deni kiasi gani?
Yaani sasa niende nikaongeze ubora. Nikaongeze ubora, kama nilikuwa najiona mbabaishaji, sasa ni kocha kamili. Na ni kocha kamili kwa sababu niko kwenye ngazi ya diploma B. Kwa maana hiyo elimu ya soka, sayansi ya soka ipo. Kwa maana hiyo sasa imenipa chachu ya kwenda kuitafuta A ili niweze kuwa bora zaidi.
Kuelekea First League, nini ambacho umedhamiria kukifanya?
Nia na madhumuni ni kwenda kupandisha timu. First League sitaki kwenda kukaa kwenye kituo, nataka nikapite niende daraja ya kwanza. Nia na madhumuni ni kuiona Gunners ikiwa Premier League. Hiyo ndio target ya Gunners, target ya mkoa mzima kiujumla.
Mwalimu, leo ulikuwa unaonekana kutumia nguvu kubwa sana kuwaelekeza wachezaji wako. Je, hii ilikuwa ni kwa sababu walikuwa wakusikilizi sana, na kama walikuwa wakusikilizi sana, tatizo lilikuwa ni nini? Kwa sababu mechi zilizopita ulikuwa hatukuona ukifanya hivi.
Game ilikuwa kwenye ufundi. Kwa unapo apply kitu fulani kwa dakika 10, mwalimu wako anakiona na kwenda kukitengua. Kwa inabidi na akishatengua usimame tena kwenda kurekebisha alichokwenda mwalimu mwenzako. Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye ufundi zaidi, ndio maana kila wakati dakika 10 una change game, dakika 10 una change game kulingana na mazingira ya ubora wa timu waliokuwa nayo na mwalimu waliokuwa naye.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha salama. Unajua hongera na pole vyote vinajibiwa na neno moja tu, asante. Lakini kikubwa malengo yametimia. Tulikuwa tunataka kwenda First League, tumeenda First League. Ila tukupoteza finali kuna maumivu yake.
Ni eneo gani ambao unadhani mwalimu alikuwa bora, mpinzani wako alikuwa bora kuliko wewe, ikapelekea wewe kutopata matokeo?
Ambalo yeye alikuwa bora ni kwenye eneo lake la mwisho. Alipata nafasi moja na aliitumia ipasavyo. Kwa hiyo ubora wake ulionekana pale. Tulifanya makosa ambayo yalituadhibu.
Leo kufanya rotation kwenye eneo la ushambuliaji, kumwanzisha Chris nje, pengine inaweza kama imechangia wewe kukosa watu wenye ubunifu kwenye eneo la ushambuliaji siku ya leo.
Hapana, niliangalia aina ya mechi. Niliangalia kwa sababu wao ni watu ambao wanacheza sana power play. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mtu ambaye atatoka nje atakuja kuchukua majukumu yale yale kwa energy ile ile kama tulioanza nayo. Ndio maana Chris nilimwanzishia nje, nikaeka mtu ambaye kidogo anaweza kucheza na mpira muda mwingi.
Mwalimu, ugumu ulikuwaje kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho? Mmefika sasa fainali na mmepoteza, lakini mmequalify kucheza katika First League. Ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu kwanza, mashindano hayo unajua ni ya muda mfupi. Hasa mkifika hatua za finali kuanzia kwenye kituo, mnakuwa hakuna muda wa correction. Unacheza leo unapumzika, unacheza kesho unapumzika, yani ugumu uko hapo. Ugumu wa pili ni kwamba mashindano haya yalizingatiwa sana umri. Sisi kuna baadhi ya maeneo tulikosea, tulisajili wachezaji ambao walikuwa wamezidi umri. Kikosi changu chote cha kwanza, chote waliondolewa kwenye mashindano kwa sababu ya umri. Kile timu uliyoona iliyocheza ni kikosi cha pili, yani ilikuwa ni plan B baada ya plan A kwenye kituo chetu cha Njombe kuondolewa wachezaji 15 ambao walikuwa wamezidi umri.
Okay, hiyo ni mojawapo kwa sababu kuna mchezaji pia nilikuwa nazungumza naye akaniambia hivyo. Mara nyingi kumekuwa na malalamiko ya hizi ligi kuanzia Second League, Championship kwamba ni ligi ambazo hazitendi haki, yani kuna sintofahamu nyingi. Sasa mara nyingi zinakuwa hazirushwi. Hiyo experience unaweza ukashare na sisi labda?
Ukimwona mtu analalamika kujiandaa.
Fanya kazi yako, mwamuzi anafanya kazi yake. Naye binadamu, kuna makosa ya kibinadamu. Kwa nini ulalamike unaonewa wewe tu yani? Haiwezekani. Sisi tulikuwa tunashinda mechi zilizopita, mechi hii tumefanya makosa, wametuadhibu. That's it. Kazi yangu mimi ilikuwa na wachezaji wangu wacheze, malalamiko yanatoka wapi?
Kwa upande wenu mambo yameenda vizuri na mmepata kitu ambacho.
Tengeneza timu. Kama uliona tunaonewa, it's okay. Mimi nimeona tumefungwa, sawa, fine. Tunaenda tutakutana nao first league.
Mwalimu, mechi ya leo kwa sehemu kubwa ilikuwa ni ya kwenu, kwa sababu mmetengeneza nafasi nyingi kuliko mpinzani wenu na kuziconvert imekuwa ngumu. Nafasi zaidi ya tatu wachezaji wako wamezipata na hawajascore, tofauti na tulivyozoea. Tatizo lilikuwa ni nini?
Siku mbaya kazini.
Siku mbaya.
Kazini.
Sure.